Hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi Veronica Frank nakuwa hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Ndio. Haya. Karibu sana. Karibu, karibu sana. No. Sawa. Karibu msikilizaji, sehemu ya kwanza ya ripoti ya leo tunapata nafasi ya kusikia mengi, na mimi niko hapa nikukumbushe pale tulipokuwa tumeishia na tusogee mbele zaidi. Lakini jana nikukumbushe mapema kabisa tuliishia ndugu yetu anaitwa Lea akitueleza taarifa ya kusikitisha, taarifa ya kuumiza kweli kweli, wakiwa wamemchukua mdogo wake kumpeleka hospitali. Hospitali pale wanafika na moja kwa moja wanapata taarifa ya kifo cha mdogo wake na kuwaacha katika wakati mgumu, katika simanzi, wakiwa wana mshangao nini kilichotokea. Lakini Lea anasema mdogo wangu kabla hajapatwa na mauti nilizungumza naye kwenye simu akiwa ameenda kwa rafiki yake, ambako huko mama wa huyu rafiki alimueleza anaona vitu ambavyo sio vizuri mbele yake, na akimueleza habari ya mamake kwamba mama sio mama mzuri, na moja kwa moja akienda direct akisema mamangu ni mchawi. Lea anasema haya tumeyapitia katika safari ya maisha, na Lea anasema hii ni safari yangu. Ndio huwa nikiyakumbuka haya moyo wangu unasononeka kwa baadhi ya mambo kama haya. Kifo cha mdogo wangu kilinipa simanzi sana, wakati wengine wakiwa wapo kwenye maombolezo wakijiuliza ilikuwaje, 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 ilikuwaje. Lakini mimi mdogo wangu nilipata bahati, alisema nami kabla hili halijatokea. Tuliungana kama familia kama kawaida, na sisi tuna utaratibu wetu, lazima msiba tuupeleke kule mahali ambako tulimpumzisha baba, na huko ndiko ambako kuna makaburi pia ya ndugu zetu wengine ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo utaratibu ulifanyika na moja kwa moja tukapeleka msiba. Ndugu kiukweli walipata mshtuko sana, ikawakumbusha kifo cha marehemu baba na ni namna ambavyo baba aliondoka, kwamba hivi ndivyo vifo ambavyo Mungu amepangia hii familia jamani. Yani mbona ghafla hivyo? Yani mtu unakuwa naye hata mchana unapiga naye story, mtu unamuona dakika chache kutoka sasa hivi haumwi chochote, yuko fiti, amedondoka, amedondoka, kwa heri, kwa heri, ameenda. Najua hivyo vifo vinatokea, vimewatokea ndugu zetu, ni kwa njia ya kimungu tu. Hata mimi nimekuwa nikiamini hivyo. Ndio. Lea anasema sasa tumefika kule nyumbani kule kijijini. Ina maana hapo tumeenda na mama, tumeenda na mdogo wangu mwingine na mimi na ndugu wengine ambao tunaishi mjini. Tumepeleka msiba kule. Kuna wale wazee ambao wapo ambao walitupokea, walikuwa na masikitiko sana. Yaani mbona hii kitu inatuumiza sana. Kwa mara nyingine niliona baadhi ya ndugu kwa upande wa baba wakisema kuna kitu hakiko sawa. Lakini tuliuzika ule mwili wa mdogo wangu, yani tulimpumzisha katika nyumba yake ya milele, na tulikaa hapo kule kwa upande wa baba ambako huko ndo tulienda kumzika, tulikaa hapa na baadaye tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, ina maana tunaendelea na maisha, tutangoja zile 40 kwa taratibu ambazo tunafanya, tutamaliza kwamba huyu mtu hatunaye tena. Ni mdogo wangu alikuwa na ndoto zake, lakini mapenzi ya Mungu katika majira haya ambayo Mungu ameona kwamba ni sahihi kumchukua, amemchukua kwa sababu yeye siku zote ndo ambaye anatoa na yeye ndo anatoa, basi siku zote jina la Mungu na lihimidiwe. Lea anasema basi tukawa tuko nyumbani, tukamaliza zile siku 40, tukawa tuko nyumbani. Sikusema ili neno na mtu yeyote, sikumwambia mtu yeyote sentensi ambayo aliniambia mdogo wangu. Sikumwambia mtu yote, nilinyamaza kimya. Lakini nikwambie, nilikuwa nikimwangalia mama, vile nampenda mama yangu, vile ambavyo ni mama mzuri na ni mama bora kwangu. Yaani najiuliza zile sentensi ambazo mdogo wangu aliniambia, naunganisha ndoto ambazo nimekuwa nikiota, ndoto ambazo nimekuwa nikiota.
Sielewi. Ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu niliendelea na masomo yangu ya chuo, lakini ilinipa wakati mgumu sana mimi. Nakumbuka siku moja nikiwa hapa nyumbani, alikuja rafiki wa mdogo wangu. Huyu rafiki wa mdogo wangu ni yule ambaye mdogo wangu alisema naenda kuongea na rafiki yangu mamake waga ana maruhani, ana kama majini, sijui tunatumia lugha gani, lakini wale watu ambao wanapandisha, yani anaweza kakaa nataka hiki nataka sijui kaubani sijui au kapewa udi pale akaanza kusema akafunikwa. Wale si umeshawahi kusikia watu wa hivyo au umeshawahi kuwaona, au inawezekana na wewe unakuwa na hali kama hiyo. Huyo mama yani ndo alikuwa anaelezewa hivyo na mdogo wangu. Kwa hiyo rafiki yake ndo akawa amekuja hapa nyumbani na akanikuta mimi nikamkaribisha, kwa sababu rafiki yake alisha fariki. Unajua sasa nijiuliza anakuja kufanya nini? Kwa sababu alikuwa ni mdogo wa rafiki yangu, alikuwa rafiki wa mdogo wangu. Mimi huyu kwanza mimi ni mkubwa kwake, yani urafiki vipi zaidi ya kukutana ujambo, mambo vipi, huko poa, tunaishia hivyo. Nikamwambia karibu, akaniambia asante dada. Nikasema nipite nikusalimie. Nikaambia karibu mdogo wangu, karibu sana. Kweli nami nikamkaribisha vizuri, na siku hiyo alikuja siku ambayo mama hakuwepo hapa nyumbani, kwa hiyo alikuwepo tu dada pamoja na yule mdogo wangu mwingine. Kwa nikamkaribisha watu kwa furaha, karibu sana. Labda amemisi rafiki yake, ameona aje atusalimia, atasikia faraja ndani ya moyo, vitu kama hivyo. Akaniambia, dada, samahani, nimekuja ujio wangu, nimekuja kukuona wewe. Nikaambia ndio mdogo wangu. Akusikiliza, karibu sana. Akaniambia sawa, na nikamwandalia kabisa na juice, akawa anakunywa juice. Akaniambia dada, mimi hapa nimekuja, nimepewa ujumbe. Nikamwambia ndio, na nani mdogo wangu? Akaniambia na mamangu. Nikamwambia mamako? Mamako tu ananifahamu, tunafahamiana. Sababu ni wadogo, mdogo wangu alikuwa na urafiki na huyu. Kwa hiyo mimi yani ninachojua huyu ni rafiki na mdogo wangu. Hayo mambo mengine sio mama zake, baba yake, sio familia yake, mimi sijaifuatilia, hata sijui mengi zaidi. Akaniambia ndio mamangu. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia sentensi hii. Akaniambia mama amenituma kwako, leo ni siku ya tatu toka amenituma kwako. Kuna vitu ambavyo mama anataka kuzungumza na wewe, lakini hawezi kuja hapa kwenu, anakuomba ukipata muda umtafute, ila anatamani muonane, mzungumze. Kama siku naweza nikakuchukua nikakupeleka nyumbani pia itakuwa ni sawa. Nikamuuliza, mdogo wangu, mamako anataka kuzungumza na mimi kuhusu nini? Akaniambia huyu rafiki wa mdogo wangu. Nakumbuka akimtaja jina la mdogo wangu, aliwahi kuzungumza na wewe kwa sababu alitumia simu ya pale nyumbani. Kuna vitu alizungumza na wewe, mama anataka kuzungumza na wewe kitu. Mimi nilichomwambia nikamwambia okay, haina shida. Haina shida, leo tu unaona mambo na ratiba za hapa na pale. Nikamwambia siku naomba uje unifuate asubuhi, uje unifuate, tutaenda. Nikamwambia lakini usimwambie mtu yoyote kama mimi nitaambatana na wewe. Yani usije hapa nyumbani ukasema nataka kumchukua kunipeleka sijui wapi. Ukija niulizie basi, usijieleze. Akaniambia dada, hamna shida, hamna shida dada. Nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo rafiki na mdogo wangu akaondoka na mimi nikabaki hapa. Na ni kweli mimi nilipokea simu ya mdogo wangu, alinieleza vitu na nikamwambia mdogo wangu, utamsikiliza mwanamke mpuzi anayepandisha mashetani huko, anayepandisha majini, na ukapea attention, anakuambia lugha za uchonganishi kuhusu familia yetu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lea. Lea anasema basi nayakumbuka haya, nakumbuka kweli siku ile ambayo tulipanga tukutane, yani aje anichukue, alikuja na akanichukua. Na mimi nilitikia wito. Nilitikia wito nikaenda mpaka kwenye nyumba ambayo anaishi huyu kijana na nikakutana na mama yake. Huyu ambaye nimepewa sifa zake, mwanamke ambaye anapandisha mashetani, anapandisha maruhani, yani kama mapepo hivi. Yes. Sijui namna kutofautisha, ni kwamba ni mapepo mazuri au mabaya, lakini ni mtu ambaye ana maruhani, anaweza pandisha akaanza kusema hivyo.
Kwamba kuna hatari au kuna kitu gani, usipite njia hii leo, unajua ya wale nilikwambia. Kwa hiyo ndo ana hizo sifa. Nikamwona akanisalimia kwa upendo, akaniambia pole kwa msiba. Nikamwambia asante. Akaniambia nilikuja kwenye msiba lakini sikupata nafasi ya kukupa pole. Nikamwambia ni kweli, msiba unakuwa na watu wengi na hata mimi pia sikuwa sawa. Kwa hiyo unaweza hata kama ungenipa mkono pengine isingekuwa rahisi kuweza kuona, lakini nashukuru sana. Akasema asante, nikuandalie chochote? Nikamwambia hapana, niko sawa. Akasema sawa, basi mimi nimekuita, asante kwa kuitikia wito, kwa sababu ninateswa na hiki kitu ndani yangu. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia mdogo wako na mwanangu ni marafiki. Mimi ni mama ambaye nafuatilia sana marafiki wa watoto zangu. Kwa mdogo wangu, mtoto wangu amekuwa anasema rafiki yangu ni fulani, rafiki yangu ni fulani. Nikamwambia niletee nimuone rafiki yako. Kwa hiyo nikafurahi kumuona na nikamwambia ajisikie vizuri anapokuja hapa nyumbani. Akija hapa nyumbani ajisikie amani. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona kama ni mwanangu pia, kwa sababu ni rafiki wa mtoto wangu. Nachoamini ana tabia njema, ana nidhamu. Kwa hiyo nikamfurahia kwa sababu naona kabisa watajengana katika mambo mazuri na mwanangu. Kwa hiyo tumekuwa tunaishi hivyo. Inawezekana unijue kwa ukaribu, lakini mdogo wako alikuwa ananijua kwa ukaribu sana. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia sasa, mimi wakati niko na karibu na mdogo wako, mimi yeye alitafsiri kama ana neema. Yaani mimi huwa na neema. Nikamwambia unamaanisha nini? Mungu amenipa kipawa. Ninaweza nikaona vitu, naweza nikamuona mtu hivi, nikamuona nini ambacho kinamsumbua, nikamshauri vitu na kweli vikamfanikisha. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia sasa kila nikiwa namwangalia mdogo wako yuko na mwanangu, nilikuwa naona kama kuna kitu hakiko sawa kwa mdogo wako. Na hata nilipata muda kuongea naye, nikawa naongea naye, namuuliza uliza baadhi ya maswali, lakini ilifika nyakati alikuja kuniuliza jambo ambalo alimwambia rafiki yake. Kwa rafiki yangu akanieleza, mimi nikamwambia mwambie aje. Kwa hiyo alipokuja hapa sasa ndo akaniambia kwamba kuna ndoto ameota. Hiyo ndoto ina muonekano 1 2 3. Ni ndio ni mdogo wako, ni mdogo, naweza nikawa nilikosea, lakini mimi na hali hiyo hiyo kama niliokuambia. Kwa hiyo hivyo vitu vikishapanda waga vinazungumza, sio kwamba ninaweza nikamwambia mimi hivi direct moja kwa moja. Kwa hiyo niliona mdogo wako kuna kitu kinaenda kutokea mbele yake, na moja kwa moja niliona ambaye anamfanyia hivyo ni mambo ya makafara. Akasema ni kafara ambayo inatolewa, na hii kafara naiona kuna mahali imekataa kwenda, ikamkuta mdogo wako katika majira ambayo hakuwa yeye anapaswa, lakini kuna mahali ili kafara ndo huyo mtu lilikuwa linatakiwa limchukue, ila limegoma, limeenda pale kwa sababu kuna mwanya wa kuingia. Unajua mimi nilikuwa nimetulia ninamsikiliza, lakini nikwambie utulivu wangu, yani nilikuwa nahisi kama vile kama mtu umepigwa na baridi, vile vipele yani kama vya kuhofu. Nikatulia tu. Mimi ni msikivu sana, napenda sana kumsikia mtu, sipendi sana kuongea, napenda nimsikie anataka kuniambia, ni maana yeye ndo ameita. Akaniambia kwa nini nimekuita? Nimekuita kwa sababu msipochukua hatua mtapuputika wote. Wote mtapuputika. Na kama itatokea mkapata watoto, na watoto nao watapuputika. Mimi nikamuuliza, kwa nini unaniambia haya yote?
Akasema, nakwambia haya yote kwa sababu upo kwenye foleni. Niliogopa sana, lakini nina control ile hali ya kuonyesha kama nina hofu. Akaniambia, wewe ni kama binti yangu, mimi nikwambie kitu, uchawi upo, uchawi upo, na tunaishi wakati mwingine kwenye familia ambazo zina wachawi. Uchawi sio kitu cha moja kwa moja mtu unaweza ukasema fulani mchawi, fulani mchawi, kwa sababu hakuna vithibitisho, na ndio maana hakunaga kufungwa kwamba fulani kaniroga, kwa sababu mpaka uthibitisho amekuroga, kuna vithibitisho mpaka ufike hapo. Lakini mambo ya uchawi hayana uthibitisho, ni mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa nini, wa roho huko, ambao kiroho lakini kigiza. Kwa hiyo hakuna vielelezo. Utampeleka mahakama ipi? Ameniroga. Mbuzi amekuroga. Amekurogaje? Alikuwa ananijia usiku ananikaba. Nani aliona anakukaba? Aniliona mimi mwenyewe ananikaba. Alipokuja kukukaba alikuwa amevaa nguo gani? Alikuwa amekuja siku zile alikuwa amevaa nguo. Sasa hakuna kesi kama hizo. Lakini uchawi upo. Uchawi upo, na huu unauona ni uchawi sio wa kitoto. Huu ni uchawi ambao unataka malipizi. Yaani ni uchawi ambao sasa hivi wenyewe upo, una kiu, una shauku, kwa sababu ni season ya makafara kwa upande huo wa kwenu. Yaani hii ni moja kwa moja direct unaambiwa, bwana wewe ndugu yangu uko kwenye foleni. Umeona hivyo vifo vinatokea, uko kwenye foleni. Haya ni makafara. Akizungumza, mamangu ni mchawi na mamangu yupo kwenye chama cha wachawi, na hii ni season yake na yeye, na ni lazima. Unajua tu huyu anazungumza habari ya mamangu. Mamangu ambaye yuko mimi nasoma sasa hivi ndo anapambana anatusomesha nini nini, yani niko napambana hapa kwa ajili, yani ni yeye ndo ambaye anatupambania. Unajua nilikuwa speechless. Yani sina neno la kuzungumza. Mimi nakwambia sina neno la kuzungumza. Nilibaki tu namwangalia huyu mama. Akaniambia, najua kuna siku utakutana na mtu mwingine tena ambaye pengine unaweza ukamwamini katika haya anayokuambia. Angalia sana mwenendo wa mamako, mamako sio mtu mzuri. Na nikwambie, unakumbuka habari za wale funza? Nilinyamaza. Sikumwambia huyu mwanamke kwamba ni kweli mimi nilikuwa nahisi kitu kama hicho, kwa sababu siku moja nilikuwa chumbani, niliona funza. Mama kama aliwagusa wakapotea, sijui aliwashika akaenda kuwatupa, sielewi. Sikuzungumza hilo neno. Nilimgoja akamaliza kuzungumza, na hata nikamwambia, mama, nakushukuru sana, asante. Na mimi niliitikia wito, nashukuru kwa kushare hayo na mimi. Akasema karibu. Akaniambia, usipopuuza haya, usipopuuza, sijui inaweza ikachukua miaka mingapi, lakini hiyo miaka itakayochukua hiyo, kama alitakukula wewe, litamkula huyo mdogo wako mwingine. Kama hautachukua hatua, alitakuwa mbaya sana. Nikasimama nikamwambia asante. Akaniambia, unajua unatakiwa kufanyaje? Maana huniulizi hili swali. Na unajua kwa nini huniulizi? Kwa sababu ushafungwa. Nikanyamaza. Akaniambia, tafuta ndugu ambao unawaamini, hangaikeni, nendeni mkahangaike.
Akimaanisha twende tukahangaike, na maana tuanze kutembea kwa waganga, twende tukaulize watatuambia nini. Lakini akasema kile kilichokuwa kinasumbua moyo wangu mimi nimeshasema. Nikamwambia asante, nashukuru. Lea anasema ukiniuliza kwa nini mimi niko hivyo, linapokuja tu swala kama hili, yani najikuta siwezi kuzungumza chochote, siwezi kusema chochote, yani mimi niko tu mpaka mtu anaweza akahisi yani siko nomo. Nikatoka. Ila nikikwambia, nikianza kurudisha memory ya matukio, kifo cha baba, unaona mazungumzo ambayo nilimsikia mama akizungumza na bibi nje kabla baba hajapatwa na umauti, kwamba lazima ufanye hicho kitu wiki hii hii, yani tuna siku kadhaa lazima ukamilishe hiyo. Nikizidi kukumbuka kumbukumbu nyingi na ndoto ambazo naota. Lea anasema haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Leo anaitwa Lea. Lea anasema basi nakumbuka siku hii kwa sababu niliondoka na nikapata kutulia sana, lakini nikarudi nyumbani. Nirudi nyumbani nikakutana na mama. Mama akanisalimia vizuri, alikuwa ameenda kwenye mihangaiko yake. Akaniambia uko sawa? Nikamwambia ndio mama, niko sawa. Niliingia chumbani kwangu, niliwaza sana. Niliwaza sana. Nikajiuliza kwa nini naambiwa haya yote na nanyamaza. Sijawahi kumwambia mtu chochote. Yani hata kushare naye kwamba mimi mama yangu kuna mazingira fulani fulani fulani, hii ina maana gani? Sijawahi kumwambia mtu yeyote. Na kwa sababu siamini. Yani siamini. Wewe si una mamako, si unamjua mamako, amekubeba tumboni miezi 9. Unaona, lakini amekulea angali ukiwa mchanga. Umefika level amekupeleka shule. Umefika mpaka sasa hivi level za chuo. Yani mtu kuniambia mamangu mchawi inaingia akilini? Wewe kwa mfano mtu anakwambia usiende, inaingia akilini? Haikuingia akilini. Lakini nikwambie kuna mambo ambayo mimi ninakueleza yale tangu mwanzo, kuna vitu na note kwamba haviko sawa. Nakumbuka na rafiki yangu wa karibu, huyu rafiki yangu nilishawahi kukueleza ni mtu ambaye naweza nikamuuliza mambo mawili matatu hata kuhusu ndoto. Nishawahi kumwambia mwanzoni kipindi kile baba alipofariki, akasema inatokea sana, hiki ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu mtu unapoondokewa na ndugu kuna kumbukumbu ambazo bado zinakuwepo kuhusu huyo ndugu. Kwa hiyo unakuta nini kinatokea? Unakuta kwamba moyo, yani ufahamu pia, kumbukumbu zile zinaendelea kubaki. Kwa unaweza ukakuta kama unaota ndoto, kuna muda ukahisi kama unasikia sauti yake, kuna muda unahisi kama unamuona, lakini baadaye hiyo hali inatoweka kwa sababu hayupo huyo mtu na huwezi kumuona tena. Na hata alinishauri kufuta kumbukumbu hizo. Ni kweli unampenda babako, ni kweli unamfurahia, lakini kitu kikubwa sana cha kufanya, hebu weka vitu ambavyo vinakupa kumbukumbu kuhusu babako mbali. Unaona, ina maana picha nini nini. Sasa haikuwa kitu rahisi. Mimi nilikuwa na picha za baba chumbani, kuzitoa ilikuwa ni ngumu sana. Akaja ananiambia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nikakaa sawa, kwa sababu vile kumuona ina maana moyo utaendelea kuumia, wai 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 wai, utajikuta unazidi kuhukumu. Na ndicho kitu ambacho pia kilikuwa kinanisumbua, kwa sababu babangu aliniachia majeraha makubwa sana, na kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Lakini kuna baadhi ya vitu nilimsikiliza, nilivifanya kwa sehemu, japo sikuacha kutunza kumbukumbu, hasa ya siku yake aliyoondoka. Ilikuwa ni kumbukumbu kwangu, na hata nilikuwa natamani tumezika mbali, hata nisafiri niende huko kwenye makaburi, sijui nikasafishe, sijui nikafanyaje, lakini ni kwa sababu ilikuwa mbali. Lakini hata kama ilikuwa mbali, nilikuwa nafanya ibada zangu za shukurani kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya babangu, ameshaenda huko, Ameshatangulia mbele ya haki, lakini nafurahia maisha ambayo tuliishi na Mungu aendelee kulaza mahali pema peponi. Na hata nilivyokuwa nafanya hivyo, watu walikuwa na mapokeo tofauti. Unajua tunaishi katika ulimwengu, tuna imani tofauti tofauti. Wengine anasema hizo ni ibada kama za wafu. Kama ibada za wafu ni vitu ambavyo havifai kwa mwanadamu, kwa sababu Mungu yeye anasema hana mpango na wafu. Kama mtu ukishafariki ni season yako imeisha, imeisha. Kwa hiyo hutakiwi kuanza kusema babangu huko uliko naomba uniombee, mamangu huko uliko naomba uniombee. Tuna namna tofauti tofauti ambavyo tumepata mapokeo. Kwa mimi nilikuwa naamini hiyo ni kitu sahihi kwangu, kwa sababu ninaambiwa kwamba wazazi ni Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo nilikuwa na imani kwamba hata kama wametangulia, lakini zile kumbukumbu zao zinaweza zikaendelea kukaa kwangu, na nikiamini sio dhambi, sio kwamba nasujudu au ninafanyaje, lakini naamini katika zile kumbukumbu kuendelea kumwombea Mungu aendelee kumpumzisha salama. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya hivyo kwa sababu ya hizo kumbukumbu nyingi. Sasa napata ukakasi kupokea kwamba mamangu ni mchawi. Siku ile nimetoka kwa huyu mama, nimerudi nyumbani, sikuwa na mudi hata ya kula chakula. Yani kwa mfano usiku, yani sikupata hata hamu ya kula chakula. Na mama ni mfuatiliaji, akaniambia vipi, haujisikii vizuri? Nikamwambia mama, najihisi kama tumbo limejaa, najihisi kushiba. Akaniambia haya mwanangu, basi ungekunywa hata juisi. Nikamwambia sawa. Kwa nikanywa juisi kwa sababu sikuwa na hamu ya chakula, nikalala. Ule usiku nilitafakari sana, nikatafakari sana, nikatafakari sana. Kwa hiyo nikasema mimi nitapata muda nitamuuliza rafiki yangu maswali. Nitamuuliza rafiki yangu maswali kwa sababu tunashare naye mambo mengi. Na ni mtu ambaye sio mwongeaji mwongeaji, ni mtu ambaye ana utulivu. Nilipokutana na rafiki yangu, nilimwambia rafiki yangu na kumuuliza hivi hivi hivi, kwa mfano kwenye maisha yako unaishi wewe, una familia yako, una babako na mama yako, ndugu zako, and mnaishi peaceful kabisa. Alafu kuna mtu mmoja tu from nowhere, inawezekana ni ndugu au tu inawezekana tu mtu tu anakuambia kwamba labda babako mchawi, utamwonaje? Kwanza alicheka akaniambia, kwa nini uniambie hivyo? Yani kwa nini uniulize swali kama hilo jamani? Nikamwambia no, si tunajadili, yani inaweza ikatokea. Yani mtu tu akakwambia bwana wewe, mambo yako unayopitia, ugumu unaopitia maisha yako, unaona hayasogei, vita imekuwa ni kubwa, mapito unayopita wewe, unajua familia yenu wachawi, labda babako ni mchawi. Akacheka tena akasema yani sijui itakuwaje. Kwanza tashtuka sana, tashtuka sana, lakini sitapuuza. Nitashtuka na wapenda wazazi wangu na waamini, nitajiuliza kwa nini huyo mtu aseme hiyo sentence. Ndivyo rafiki yangu aliniambia. Yaani kuna baba, kuna mama, kuna ndugu wengine, kwa nini huyo mtu amlenge kwamba mamangu ni mchawi au babangu ni mchawi? Nitajiuliza kwa sababu hivyo sio vitu ambavyo ni rahisi mtu kumsemea mtu. Yaani kwamba fulani mchawi. Sio kitu rahisi hicho. Lakini pia nitataka kujua sana kwa sababu mimi nilishawahi kukutana na mtu ambaye watu walikuwa wanamuita mchawi, lakini kumbe yeye hajui uchawi, hajawahi kusikia uchawi, yani hajui uchawi kwamba sijui nini, ila alikuwa anatumika kichawi. Nikamwambia rafiki yangu, kumbe na wewe una elimu ya mambo haya. Akasema we, mtaani huko kuna mambo mengi. Hiyo mimi ndo niliwahi sikiaga. Yaani hivi unajiona hivi rafiki yangu leo ulivyo, si unajiona una maisha yako, unajiona unaendelea vizuri, unasoma zako. Kumbe wewe Leah unakaba watu chuo. Watu wakiwa kwa mahostel unawakaba, wakiamka wanasema Leah anatukaba, Leah mchawi, Leah mchawi, Leah mchawi, kwa sababu wanakuona wewe Leah. Yaani kumbe wewe Leah hujui uchawi, hujui hata kwenda kwa mganga. Lakini ina maana ni wachawi wanamtumia bila yeye kujua. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Mtu anaweza akaitwa mchawi kwa sababu anatumika, hajui mambo ya uchawi. Kwa hiyo mimi nikiambiwa nitataka kujua, na mimi nilivyo, ina maana nitamuuliza babangu. Yaani jinsi ambavyo tupo na karibu na babangu, Siwezi kunyamaza, nitamwambia baba, mimi nimesikia 1 2 3. Nikamwambia Akaniambia kwa nini umeniuliza hivyo? Nikamwambia unajua kuna mahali tu nilikuwa nimesoma nikaona hivyo vitu, nikacheka pia comment za watu mbalimbali ambazo yani watu walikuwa wanasema. Akaniambia kwa mfano wewe inatokea hivyo. Nikamwambia mimi ningechanganyikiwa tu kwa kweli. Yaani kwa mfano ninavyompenda mamangu naona ningechanganyikiwa. Akasema watu wengine wanaweza wakazungumza vitu kwa hila, kwa maneno tu, yani ya kuvuruga familia, lakini unajua uchawi una tabia, mwisho wa siku waga unaonekana. Ili utasikia tu huyu anasema, huyu anasema. Kwa hiyo sauti za watu wengi zinaweza zikawa na maana, lakini ni vyema naye akajua, kwa sababu pengine mtu unakuta anatumika kichawi. Hiyo ndo topic ambayo mimi nilizungumza na rafiki yangu na sikutaka kumgusia chochote. Nilinyamaza, lakini alinieleza kwa habari ya watu wengine kutumika kichawi. Wanaitwa wachawi, pengine wanafukuzwa mpaka maeneo waliokuwa wanakaa, kama ni kazini, anaonekana anawawangia wenzie. Mimi nimehangaika nakwambia, nimeenda kwa wataalamu, kila nikienda mimi namkuta Vero amesimama. Vero amesimama nakwambia. Vero ndo alikuja kunikaba nakwambia, tena alikuja na nguo fulani, ina maana ninatangulizwa mbele. Wachawi wanakuwa wananitanguliza mbele. Kwa hiyo unakuwa na maadui wengi kila siku, wewe unakuwa mpweke, unakaa yani mnyonge, kwa sababu hakuna mtu anakutaka, kwa sababu wewe ni mchawi. Lakini kumbe hujawahi kuwa mchawi, hujui uchawi, hujawahi kwenda kwa mganga, na wewe ni mtu pengine upo tu unamwamini Mungu aliye hai, hayo mambo huna. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Lea katika siku njema ya leo. Ni shauku yangu, ni furaha yangu uendelee kufuatilia mkasa huu msikilizaji, mpaka tutakapokuwa tukihitimisha mkasa huu katika siku njema ya leo. Yes. Haya, nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Sasa mimi na wewe naomba tukutane tena kesho